Eh?
Nilikuwa nakuja huko ofisini kwako. Uliniambia nguo zangu zikiachia utanitumia meseji. Naona siku zinaisha na sikukuu hapo sijaelewa. Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuja huko ofisini kwako unipe nguo zangu.
Ah. Eh. Ah, yani ni kwamba nikasema kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa viko sawa, lakini lile gauni lako lingine lenye mtindo kama wa tausi, ndege tausi limekamilika, lakini kuna lile moja linaitwa mabanda ya papa, ule mshono ambao kama mtu akishona anatembea hivi hivi lina pepe pepe.
Yes, kwenye upepo ninapepea pepea.
Sasa lile kuna kipimo ambacho mimi sijachukua, nikasema nitembee kabisa na kifaa changu eh.
Wewe fundi ngoja. Wewe ulinipima vipimo vyote siku ile. Na imekuwaje utatembea na hiyo ya kupimia ulijoje kwanza kukutana na mimi hapa?
Ah, kabisa nimejua nitakutana na mteja wangu mara nilioteshwa.
Hey. Makubwa. Kwa hiyo kunipima.
Acha nikupime.
Ah, nipime maana hiyo sikukuu hiyo afu nataka niondoke kabla ya sikukuu.
Ah.
Hizo nguo nazitaka.
Sasa nikupime kidogo hapa kwa sababu kuna kile kuna kipande fulani cha nguo kitapita hapa.
Hadi sikio.
Sasa ngoja nikupime hapa kiuno. Ah, mashallah. Nikasema yule bwana Badi anafaidi bwana. Anafaidi wallahi, amekuwa katika wakati mwafaka kabisa kabisa. Sawa sasa.
Hapo sasa uniambie nguo yangu nifuate nini? Sitaki habari za kujing'ata-ng'ata na sitaki habari za kukutana njiani. Lini nije ofisini nichukue nguo yangu?
Ah, ofisini. Sawa. Sasa.
Ambakati akubati kifrevu.
Vipi bwana wewe?
Eh?
Naona makamba mikononi barabarani vipi?
Ah.
Wewe fundi mume wangu.
Fundi hapa ndio ofisini kwake.
Wewe mbea afu wewe mwanaume.
Ah.
Bro. Tupo mapema muda time over.
Oya, muda huo baba, unafanya nini na mke wangu barabarani?
Ah, nikasema ya kwamba maswala ya kwenda ofisini kumpima pima, lakini nimekutana naye njiani, kuna mshono wake mmoja unaitwa mabanda ya papa ndio ambao hujakaa vizuri, nikaamua nipime ya papa njiani.
Kwa hiyo mabanda ya papa ni kwa mke wangu au wateja wote na mabanda ya papa barabarani?
Ni kwa mke wako tu, kwa sababu ni mzee.
Oya.
Bro, unachelewa.
Unajua unachezea jinsia za watu, si ndio? Kumbuka huo ndio usingizi wangu. Halafu unachezea chezea barabarani, unapima pima unavyotaka taka wewe.
Una vipi?
Mimi sina nanili.
Au chawa wewe?
Ah, mimi ni bodyguard wake.
Wewe ni chawa, sio bodyguard.
Sikiliza nikwambie mwana. Unajua huyu ni mke wa mtu. Sawa? Alafu mwezi mtukufu juu. Tusimkaribishe ibilisi tukachafuana hapa.
Ni kweli kabisa.
Huo pumbavu wako mimi sijapendezwa nao kabisa yani. Kumpima pima mke wangu sana kumdhalilisha na unanidhalilisha na mimi pia.
Sawa sawa.
Piga hata kofi.
Sasa ni kwamba unajua mara nyingi mtu akiwa anaongea kama Khadija Kopa anakuwa anamaanisha jambo moja. Kama hivi basi nikupime wewe.